Naam, nafikiri mlio kwenye studio mnanipata vizuri zaidi. Studio za BTV online television, jinsi mnavyoona walinzi wapo kibao zaidi. Hapa ni upande wa Kakamega, sehemu inayojulikana kama Mumias Complex. Wakazi wa huku wamejaa kwenye barabarani, wanaelekea kwenye uwanja ambao rais anafaa kutua. La muhimu zaidi likiwa ni kulaunch ama kuzindua mradi wa Nyota. Kumbuka mradi wa Nyota ni mradi na ambao uliletwa kwa minajili ya kulenga vijana na kusaidia vijana ama kuinua vijana wafanye biashara na ambazo wenyewe wanaona zitawafaa ama zitawasaidia zaidi kutokana na uchumi ambao umekataa ama uchumi ambao umeathirika zaidi. Lakini rais ameona ya kwamba hii ndio njia rahisi ya kuwafanyia ama ya kuwapatia watu pesa. Unavyoona wengine wanakimbiza magari, lakini hiyo ndio hali ya kawaida ya vijana wa Gen Z. Unajua vijana wanafanya chochote ambacho wanaona ni la muhimu kwao ama funny things. Tuko kwenye barabara tunaelekea kule stadium ambako rais anafaa kuwa amewasili. Inasemekana kwamba rais atawasili hapa na ndege mbili, akiwa na ndege mbili zote zikiwa za kijeshi. Ila yeye mwenyewe ameungana na vinara kadhaa, vinara na ambao watamsaidia. Lakini wengi wanasema ya kwamba hii kitu kinaitwa Nyota ni kitu na ambacho rais ameamua kujipigishia kama campaign, anagawa pesa kama campaign, lakini hatuna evidence, hatuna ushahidi ama hatuna uhakika kama ni ukweli, ila wacha tusubiri tuone kama ni hivyo. Hapa mtazamaji, rais amewasili kwenye uwanja wa Complex Mumias, anazidi kuwahubiria ama kuwaongelesha wakazi wa hii eneo la Mumias na wakazi ambao wametoka sehemu tofauti tofauti kufika hapa ili kujua Nyota ni nini. Ila mtazamaji, utazidi kupokea picha kama hizi kwa sababu hapa tuko kwenye uwanja kamili. Unavyoona ulinzi huko wa hali ya juu. Hawa ni watu ambao cheza fujo uone. Kuna watu kadhaa wamejipanga tu huku, tunazidi kutembea tembea, lakini watu kadhaa wanasema ya kwamba hii Nyota ni ukora kwa sababu kodi ambazo rais aliwaambia wabonyeze, kuna ambao zinasema ya kwamba wajaribu baadaye, ila kuna wengine ambao zinasema eti zimepokea pesa. Lakini hata wale ambao inasemekana wamepokea pesa, jua mtazamaji, hatuna uhakika kama wamepotea ama wamepokea pesa. Ila rais amesema ya kwamba watu karibu 1500 katika uwanja wamepokea shilingi bilioni 1. Kuna ambao walikuwa wanapata 50,000, 80,000, 30,000 na kuna hadi wa 22,000, hata kuna wa 10,000 na 26,000. Ila rais amewahimiza ya kwamba hizo pesa hazitatumika kwa kulewa ama hizo pesa hazitakubaliwa kuingia katika kamari ama vitu zinajulikana kama aviator. Rais amewaambia wakazi wa huko ya kwamba wajivunie na wampee muda mwingine ili aweze kutekeleza kazi ambayo ilisemekana kwamba anafaa kuitimiza. Tunakuletea picha zetu ambazo tuko live katika BTV television yetu ambayo ni ya online television. Hii inaonyesha kwamba rais ashawasili, amewasili kwenye ndege mbili, ndege na ambazo alikuwa amepanda za kijeshi. Na mtazamaji, jinsi unavyoona hapa kuna ulinzi wa kimataifa sana. Tunasubiria rais aweze kuzindua mpango wa Nyota. Ila watu wengi wanasema ya kwamba hiyo Nyota ni vitu ambazo ni za ukora na vitu za ujanja, ila hatujui kwa nini wanasema hivyo. Lakini kuna watu baadhi ambayo wanasema ya kwamba hii pesa ama hizi digit ama kodi ambazo rais aliwaambia wakabonyeze, kuna wengi wao ambayo imewaambia kwamba wangoje hadi dakika 30 ndio Iweze kuwa imeenda through ama imeweza kuwa successful. Wengine wamejaribu na kuna wenye ambayo wamejitokeza wako pale juu ama pale mbele ya jukwaa wakisema ya kwamba wamepata fedha hizo, lakini kuna watu ambao hawaamini ya kwamba hizo fedha zimefika katika kwenye simu zao. Kuna wenye wanasema ya kwamba rais anaweza reverse hizo pesa, kuna wenye ambao wanasema ya kwamba huo ni ukora. Jinsi unavyoona kwa skrini yetu hapa mtazamaji, unaona watu wanarukaruka, watu wanacheza cheza. Hii ni baada ya kuwekwa muziki, ni baada tu ya rais kuhutubia na kisha akaondoka, ila kuna watu ambao walikuwa wamekaa mbele ya jukwaa ambao walikuwa wanapiga kelele zaidi, ila inasemekana ya kwamba hao watu ambao wamekuwa mbele ya jukwaa ni watu na ambao wameenda kwenye uwanja wa complex saa 10 za usiku na wakaweza kupatiwa chao ama kupewa chao, ikiwa ni kama ni hongo yao. Watakuwa wakipiga kelele kelele pale mbele wakisema tumepata pesa, tumepata pesa, lakini bado hatujui kama ni ukweli ama ni hivyo. Mtazamaji, jinsi unavyoona kamera zetu bado zinayumba yumba, lakini usijali, zitakuwa sawa. Ni kwa sababu ya hitilafu ya mitambo ambazo ziko huku.